KASACO TV, we make it happen.
Anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini ukuta umekuwa ni mgumu sana. Imekuwa ni mali ya kuwahia kabisa kusudi isije kusoma kona ya mchezo. Katikati mwa uwanja, njia za kupita anayo mali, ameweka katikati mwa uwanja huku inajaribu kutafutiwa njia yake. Watu wako chini, imetengenezwa vipass, lakini Captain Edward amekuwa yuko vizuri sana. Cheza header, imekuwa ni kwa haraka, tengeneza vipass, lakini Simon Msuva, captain nahodha wa mchezo kwa upande wa SD Sport amekuwa na wakati mzuri na kuzamisha ukuta pale. Cheza block moja nzuri sana, imekuwa ni mali ya kutupa hii.
Apiko carton rouge tale na drawing na.
Haraka haraka, maamuzi yametafsiri, kuna madhambi yametendeka pale. Rudisha ball nyuma, tuendelee na mchezo. Niko makini kabisa, sihitaji kuambiwa. Kipenga kimelia, mali imedhamishwa. Cheza heda, hatari katika lango la Fizi Raha. Amri anayo nafasi kwenye box, anakwenda kufanya nini? Amri cheza back pass na Pirlo, tengeneza vipass kuelekea jicho la box pale, heda die, lakini mwamuzi ametafsiri ni offside. Kuna mchezaji ameshajenga kibanda kule, hatuwezi kuruhusu hili liendelee. Ni offside. Die ameshikwa offside pale, mali imeanzishwa haraka haraka. Mchezo umeonekana kuwa ni mgumu sana. Andre Pirlo amewaia mali iliyo patupu. Surprise gani? Mchezaji mwenye tunuku ya mchezo kabisa, mwili wa dhahabu, miguu ya hatari. Weka pass moja nzuri sana, cross kuelekea katika lango hatari. Mali iko kwa tupu, nini anakwenda kukifanya katikati mwa uwanja? Sumail Kapombe kuelekea kwa Simon Msuva, nahodha wa mchezo. Mwingulio gani hule? Mwamuzi ametafsiri ni madhambi yale.
Mtu abakia mocho tena.
Hatari katika lango, Amra nayo kete, weka kamba nzuri, kamba Captain Edward, nahodha wa zamani wa klabu hii ya SD Sport, amewaongoza mbele kwa bao moja. Moja kati ya kamba nyoka, kamba mteremko, kamba matuta, imetambaa na pitch. Goalkeeper amekwambia mimi si ukuta na ameachia kwa kweli. Captain Edward ameiongoza SD Sport. Mzani sasa unaielemea Fizi Raha. Ni dabi ya zone ya 4 katika dimba hili la A3 au unasema A ya 3 A3. Captain Edward, kongwe wa mchezo, kongwe wa klabu ya SD Sport, ameiongoza sasa kwa bao moja. Kipindi cha kwanza kinaendelea, mzani bado unakwenda kusoma kwa bao moja dhidi ya Fizi katika dimba hili la A ya 3 pembezoni mwa uwanja kule. Cheza back pass kwa nyuma, anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini amecheza block nzuri sana DA D17, oh sorry, D ya 7 wanamuita. Cheza header nzuri sana Simon, captain nahodha wa upande wa SD Sport, mchezaji ambaye anakuwa ni mzuri wakati wote wa SD Sport ni Simon. Unaweza kumpanga nafasi yoyote ile na akafanya kile unachokihitaji. Mwili mdogo, maarifa makubwa. Tengenezwa pasi nzuri sana kwa juu kule kumtafuta DA, lakini imeweka kifuani kwa matulizo mazuri kabisa. Zulu Dahudi kwa presha ya hali ya juu ameweka mguu sasa, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Amekutana na block Andre Pirlo, mali ya juu anajaribu kutuliza, lakini hakuna namna. Imetengenezwa vipass. Charles Khalifa anajaribu kuweka block, lakini amekutana na mwili nyumba, hakuwa na namna ya kufanya. Mali imepotea, imekuwa ni ya faida ya SD Sport. Amri anayo mali, njia za kupita Amri, lakini mbinde mbinde na msuko msuko wa njiani umekuwa ni mkubwa sana. Amepewa faida, imekuwa ni kwa faida yake Amri, mchezaji na usajili kutoka Kigoma wa timu ya SD Sport. Ni free kick kwenda kuiadhibu Fizi Raha. Tuone. Mizuio mizuri sana, lakini kwa utulivu mzuri ameuficha mali. Ikiwa mali tena wanasambazana upendo Fizi Raha. Ni pasi fupi fupi, kuonekana kabisa kocha anawafunza hawa, hawana pressure, ni kama wana namna tu, anajua muda ni muda, tunakwenda kulitoa. Captain Edward anakwenda kutoa kizuizi pale. Mwamuzi anatafsiri hamna madhambi, tuendelee. Tengeneza pass, lakini Sumail Kapombe amekuwa na wakati mzuri sana. Porto cheza header nzuri, header again. Blaza huna kichwa uchezi, inachezwa header to header.
Weka pass patupo kule Die, lakini amezidiwa ujanja na thank you. Tengeneza vi pass kule kuelekea katika lango. Suma save. Mmoja kati ya magolikipa ambao tunajivunia kabisa hapa kwetu kambini ya Nyarugusu ni Sumail, mdogo wake Mambo. Cheza pass kiwiko, lakini imekuwa ni pass mkaa mahali imezamishwa kambani. Simon Msuva nahodha amezamisha mali nje, imekuwa ni ya kutupa kwa faida ya Fizi Raha. Mali imezamishwa Captain Joel, hatari katika lango, lakini Sumail save amekuwa vizuri sana, mwili mdogo, maajabu mengi. Weka mali juu, tugombanie huku, sogeza kwa heda Andre Pirlo, weka mizuio mizuri, lakini amezidiwa ujanja, amejaribu kuificha mali pembezoni mwa uwanja kulu Zuli Dahudi amepewa mali patupu, amejaribu kufanya cross kwa kukimbia nayo, lakini mawazo na alichokifanya ni tofauti kabisa. Thank you zilipendwa, weka pasi mkaa, hatari katika lango, nini anakwenda kukifanya? Hatari katika lango, hatari katika lango, ametengeneza v-pass, wanaona kufanya nini? Cheza counter, wamepoteza mali ndani ya box, hawajui wafanye nini, wanalalamikiana, mbona wazi hivi tumeshindwa, patupu kabisa, hawajui nini cha kufanya. Goalkeeper Suma amechomoka, amekatwa braza. Kuwa makini na kiuno chako usije ukakipoteza. Suma, tunakupenda sana, weka kona kwa haraka haraka. Kipindi wanalalamika, hawajui cha kufanya, imewekwa kona na kuzamishwa bonge la kamba kambani. Muda wanajiuliza tumefanya nini braza, la ndo muda umezamishwa kamba moja nzuri sana, moja ya bao la kibabe kuona kushuhudia katika dimba hili. Mchezo umechangamka braza, hii ni dabi, sio mchezo wa kulalamikiana huu braza. Umefanya nini braza Ismail? Umefanya nini braza Simon Msuva? Umefanya nini braza Sumail Kapombe? Umefanya nini braza Portas? Umefanya nini mdogo wangu Charles Khalifa? Imewekwa kamba kambani. Turudi katikati kwa mara nyingine tena, mchezo bado ni mzima. Sasa mzani unasoma sawa, mzani unakwenda kusoma sawa sawa. Moja kati ya bao la kibao katikati zilipendwa. Thank you. Anajaribu kutafuta mpira njia yake, ameweka back pass kwa nyuma kucheza na goalkeeper. Toa jahazi blaza, usije ukafanalo. D ya saba anayo Kete, nafasi bado wanayo, hatari katika lango wamepewa, fanya migeuko mizuri, malipo super sub. Yes, imekuwa ni sub yenye faida kwa upande wa SD Sport. Fanya mgeuko mzuri sana brother, hamna cha offside, hamna cha nini. Sasa klabu ya SD Sport imerudi nuruni. Huyu ndo malipo brother, usajili kutoka Kigoma ameineemisha klabu ya SD Sport, imekwenda kuongoza kwa bao moja. Mzani sasa unakwenda kuemelea pande moja, mzani hauko sawa tena, kilo moja imezidi kwa upande wa SD Sport. SD Sport sasa inasoma kilo 2 huku Fizi Raha akiwa na kilo 1.
Kasaco TV,